Nikuhakikishie ushirikiano wa serikali yangu. Nyinyi mkiwa ndio wataalamu wa uchumi katika nchi yetu na wa fedha, mimi nataka nikuhakikishie kwamba yale yote ambayo mtakuja kutushauri tutakuwa tayari kuyasikiliza na kuyatekeleza. Lengo ni kufanikisha masuala ya uchumi wetu.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na uongozi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT ukiongozwa na gavana wa benki hiyo Profesa Florence Luoga pamoja na viongozi wengine wa benki hiyo. Amesema tayari kwa upande wa Tanzania bara uwezo mkubwa umejengwa sambamba na kufanya tafiti ambapo matokeo yanaonekana, na kueleza kwamba kwa upande wa Zanzibar nayo ina jukumu ya kuyachukua na kuweza kuyafanyia kazi ili yaweze kuleta matokeo chanya.
Kwa hiyo hili upande wenu Benki Kuu tutawaomba, upande wa TRA nitawaomba, na upande wa Wizara ya Fedha pia nitawaomba. End of the day tunataka sisi yale mafanikio yaliyopatikana kule tuyalete hapa.
Akizungumzia kuhusu ukusanyaji wa mapato, amesema tatizo kubwa ni ukusanyaji wa kodi na kueleza kwamba ugonjwa wa COVID-19 umekuwa ukitumika kama ni sababu ya kila kitu, lakini inaonyesha wazi kwamba jitihada hazipo.
Kuna watu wanakuja na kuambia COVID, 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 lakini ile jitihada hazipo. Sasa pengine isingekuwa na COVID na mifumo ingekuwa sawa sawa, tungekusanya nyingi zaidi. Lakini with COVID mifumo ikikaa sawa, mimi na imani bajeti yetu tunaweza tukaitekeleza.
Rais Dr. Hussein akasisitiza haja ya kutafuta njia bora ya kuwasaidia wajasiriamali, kwani mikopo inayotolewa hivi sasa masharti yake ni magumu na ndiyo maana wengi wao wanafeli.
Mikopo inayotolewa sasa hivi masharti yake magumu, kwa hiyo wengi wanafeli. Sasa ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia, kwa sababu tukisema tu deal tu na wakubwa tutaipoteza the biggest part of the population ambao ni wadogo.
Sambamba na hayo, amesema kwamba ofisi yake iko wazi katika kushirikiana na benki hiyo. Mapema, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florence Luoga amempongeza Rais Dr. Hussein kwa kuchaguliwa na wananchi kwa kura nyingi na kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya 8.
Tukupe hongera kwa kuchaguliwa. Tutaendelea kuwa washauri wa uchumi. Tutaendelea vile vile kuhakikisha kuwa services zetu Zanzibar zinapanuka.
Kiongozi huyo amemweleza Rais Dr. Hussein azma ya BOT ya kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha uchumi wa Zanzibar unaimarika zaidi. Pamoja na mafanikio hayo, Profesa Luoga amesema kwamba bado kuna changamoto kadhaa ambazo Benki Kuu inaendelea kuzipatia ufumbuzi wa kudumu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, huku akieleza kwamba pamoja na changamoto za athari ya ugonjwa wa korona, sekta ya kibenki imeendelea kuwa imara.
Pamoja na matokeo ya COVID na kutetereka kwa biashara ya utalii, lakini mwenendo wa ukuaji wa uchumi bado tunauona umekaa vizuri.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.